Vipi? Naitwa Kamshange Mgundi. Leo umekuja mpaka Kibonde Sheta Manyani Street kupiga stori mbili tatu na raia wa huku, ndugu zangu wa Uswahilini, wanauelewa gani kuhusiana na corona na wanajikinga vipi? Kwa sababu sasa hivi tumeona watoto wamefunga mashule, wamekuja nyumbani, kula wametoka mashuleni kuja huku kutokana na msongamano nini, mkusanyiko wa watu wengi. Je, wazazi nao wanawalinda watoto wao huku mtaani, wanawakinga vipi? Wanakaa ndani au wanarudi tena kwenye mikusanyiko kama walivyoambiwa wasikusanyike shuleni? Vyote hivyo utavisikia hapa hapa Mgundini. Nimekutana na dada yangu hapa anafua, nikasema nipige naye story na yeye, naonekana ana familia. Je, watoto wake wamerudi, wako nyumbani na anawakinga vipi na corona? Dada, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Dada, watoto wamefunga shule kwa ajili ya corona kupita, kwamba kupisha kwanza upepo upite, alafu watarudi. Vipi, una watoto ambao walikuwa wanasoma wamerudi nyumbani?
Ninao hadi wa dada zangu wamerudi. Shida tupu mtaani.
Eh?
Shida tupu ninavyokuambia. Maana acha hata kufua kwanza.
Kivipi? Yani shida kivipi?
Watu wamerudi mtaani. Hakuna kuwakinga na corona, hakuna nini. Kuwafungia mazingira yetu ndo kama unayaona, unamfungiaje mtoto? Alafu kwanza elimu tu ya corona huko hakuna. Ukijifanya unanawa muda wote nakwambia unajishaua. Ukivaa hicho hicho kivaa wewe hicho unajishaua. Watoto wako ukiwafungia nao unajishaua. Kwaona bwana sisi tuwaache ndo kama vile watoto wanacheza nje 10, 15 nakutana wanacheza mpira, wanafanya mambo yao, hatuna cha kuwazuia. Tunaomba Mwenyezi Mungu tu ili janga huku kwetu lisije. Lakini kwa elimu kuhusu elimu dada hakuna. Kwanza wenyewe anasema corona ya washua, ya matajiri. Huku kwetu sisi haiji. Alafu corona impati mtu mweusi. Kwaona sisi tunaacha watoto wetu ndo kama hivi mwenyewe hapa nafua nangu si hata kwa mtaa gani. Wanne. Sijui hapa hivi hapa nimalize kufua, nianike, nikanunue mboga, nipike, niwaite. Hapo hapa. Na watoto wenzao huko mtaa wa 7.
Wewe kama mzazi unasikiza redio, unasoma magazeti, unaangalia TV. Nadhani utakuwa unauelewa kidogo kuhusiana na corona au unaelewa tu kuhusiana na corona. Sasa ukiachia watu ambao wanasema ukivaa maski au ukinawa unajishaua, wewe kama wewe watoto wako unajaribu kuwapatia labda kinga kidogo tu.
Mimi sio kinga kidogo, mimi naelewa kwa sababu mimi sana kaa Uswahilini, lakini ya mambo nayafuatilia kwa sababu ugonjwa sio mdogo, ugonjwa mkubwa, ugonjwa wa dunia. Sawa, nimenunua hiyo dawa, maji huko ndani na nayo kuweka hapa nje ndo naogopa kwamba wanajishaua, lakini wanangu na wanawisha na hiyo sanitizer nayo ndani, wakitoka ndo hivyo wananawa, wakirudi ndo kama hivyo wananawa kabla hawajala. Najitahidi lakini sasa ndo nashindwa kwa sababu ugonjwa unaongeza kwa hewa. Huko alioko huko na hapa ndani kwangu namlinda, huko aliko kuwepo apumuliana na wenzie. Anapumuliana kikutana mtoto mmoja mwenye corona, hajaipata kaipata. Lakini sisi wazazi wengine tunaolewa na watoto wetu tunajaribu kuwadhibiti. Wenzetu hawadhibiti. Kwanza imekuwa kero tu mtaani. Ndo kama hivyo kwanza mitihani. Maana tuko tukienda asubuhi wenyewe haka asubuhi tunakunywa vichai vyetu, tunapiga ndefu, unakutana nao jioni. Sasa hizi umwazie mtu asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo bado tu kwetu janga tu, naomba Mungu tu hizo wiki ngapi ziishe warudi mashule.
Sasa dada, wewe unataka watoto warudi shule wakapate elimu au wakapunguze bajeti kidogo?
Vyote vyote shoga yangu. Bajeti ipungue na elimu nayo akapate, maana anavokaa mtaani huku wanacheza michezo mibaya saa nyingine wanacheza rede, wanacheza nini, hawaelimiki chochote. Wakapate elimu. Kwa mfano mtu anaweza kupika vibobo vyako nusu na robo, unaviweka mpaka asubuhi. Mchana kama hivi nafua mpaka saa 7. Fua yetu unaijua huku kwetu. 7 unapiga polo lako, unaingia ndani unalala. Yeye anarudi jioni, lakini sasa hivi hakuna bado hicho kipolo kikibaki inabidi ununue vitafunio tena. Yote yote wakirudi shule bajeti inapungua na vimichezo tunacheza. Sasa hizi michezo tumesitisha. Utacheza hela naachiwa mlangoni mezani 3000. Umwazie mtu asubuhi, mchana, jioni wakirudi shule at least bajeti nazo zitaongezeka. Na maisha mtaani kwetu ndo kama hivyo yameongezeka, nyanya 200 moja. Serikali watu waangalie. Na kama wanataka kuja kuelimisha waje huku mitaani, sio watangaze kwenye redio. Huku kwetu mtu akisikia hilo tangazo la corona anatoa. Anaweka taarabu, anasikiliza. Corona mtu anatoa na akiona vipi anazima kabisa. Hawataki mambo hayo. Kwa elimu huku bado hakuna kabisa.
Sawa, nataka kufahamu upande wa wewe na baba nyumbani sasa hivi vipi? Kuna mabadiliko yoyote kutokana na hivi virusi vya corona nini, ugonjwa wa corona, labda kuna mabadiliko umebadilisha ratiba zenu wewe na baba nyumbani?
Mabadiliko yapo. Mabadiliko yapo. Kwanza mtu saizi anaikurudi na ishukuru hiyo sanitizer. Hakuna kisingizio, maana kwa kisingizio nimetoka kuangalia mpira Anarudi saa 8. Saizi hakuna mpira, hakuna nini, hamna kibanda umiza, hakuna nini.
Kusogeleana kama zamani, ratiba nyingine ile ipo vile vile au imebadilika pia?
Mimi ndani kwangu mwenzangu haijabadilika, mimi yangu haelewi kabisa mambo hayo. Nakwambia mimi mke wangu hiyo corona ikija itatushika wote. Ana alichobadilika mwenzio, mibusu inaendelea vile vile kato mwinjeli. Kama kawaida, mihaba mihabani. Hakuna kilichobadilika, sijui oh, sijui nisikuguse kunigusa na nigusa mibusu ndo kama hivyo, mingine unaipokea, mingine ukiipata unaigeukia pembeni unaifuta hivyo hivyo. Siku zinaenda. Na kama unavyojua ukimuelimisha mwanamke, umeelimisha dunia nzima.
Rose Brothers, mambo vipi?
Salama.
Mzuka.
Mzuka.
Bro, unaelewa nini kuhusiana na corona au virusi vya corona?
Corona ni gonjwa la hatari ambalo linaambukiza kwa njia ya hewa.
Sawa, wewe unajikinga vipi?
Hata sijaanza kujikinga.
Unasubiri nini sasa?
Kwa sababu kutokana na hali yenyewe ilivyo, kwanza vitu vyenyewe vinauzwa bei ghali vya kujikinga hivyo, gharama yake kwanza hatuiwezi.
Sasa kaka, si kama hamna uwezi kununua sanitizer, unachukua maji na sabuni unanawa kila wakati, unanawisha watoto nini? Ushafanya hivyo au ndio uko kwenye process?
Ndio niko kwenye process nifanye mpango huo wa kununua hizo sanitizer na hizo za kuweka kwenye pua na mambo mengine.
Maji vipi, unanawa maji na sabuni?
Kama kawaida.
Mtu akikwambia bwana kuna ugonjwa umeingia unasambazwa na virusi vya corona, wewe unaelewa nini?
Mimi naelewa kama kifo tu corona.
Sawa, sasa wewe iko kifo umejipanga nacho vipi kukidhibiti?
Da, kifo hakijipangi useme kwa sisi kwa huku Uswahilini bwana. Kama hivi umeona watoto wamerudishwa mashuleni, wameambiwa watu labda kujikinga kikubwa sana ni kukaa ndani, au sio bwana? Na kwetu Uswahilini kama unavyoona mtoto hawezi kukaa ndani, joto jingi, au sio bwana? Kwa hiyo mimi naona yaani haina maana watoto kurudi shule kama hivi, unaona ndio vile vile tu kama watoto wako mtaani hivi. Ndani huwezi mtu kukaa ndani, joto kali, hakuna feni, hakuna nini, nyumba zenyewe hazina hata umeme, au sio bwana? Tutakaje ndani kama hivyo unavyoona dada?
Bwana bro, hivi una habari kama corona imeingia Tanzania?
Habari ninayo. Sema kwa sisi watu maskini wa hali ya chini, sio serikali ichukua watoto wetu na kuweka nyumbani tu kama hivi, na maana hakuna lolote linalofanyika zaidi ya kusababisha vitu vingine tu ambavyo havihitajiki kwenye jamii. Cha msingi jitahidi kutuletea madawa na kinga nyingi.
Kama ulivyosikia huku wenyewe wanakwambia hawajaenda shughulini, hawavai vijora vipya, wako ndani ndani kama utumbo. Mimi nimewambia hamna sanitizer, basi mnawe maji na sabuni, mnawishe na watoto wenu maji na sabuni. Msisubiri serikali ije ndani. Elimu mkisikiza kwenye redio, sikilizeni kwa makini. So tangazo la corona umetoa, mwenzangu umekimbilia kusikiliza mziki. Corona ipo na inaua. Corona noma. Mimi naitwa Kamshange.